Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi mbalimbali, tunaendelea na elimu mbalimbali za kuelimishana ili kuweza kupata elimu kama kawaida yetu ambayo nilishawaambia ni chakula cha akili, chakula cha afya na chakula cha mwili. Kwa hiyo kwa sababu ukiwa na biashara yako ambayo ina changamoto, ukinisikiliza maelekezo niliyokuelekeza mimi ukiyatatua, hiyo ni faida kwako. Ukiwa unaumwa, mwili wako una maradhi, ukisikiliza yale ninayoelekeza kwenye vipindi vyangu, ukijitibia, unapata uzima, hiyo ni faida. Vile vile ukiwa huelewi kitu, nikakuelimisha ukakielewa hapo, ina maana hata kesho na kesho kutwa hakuna mtu atakaye kuongopea juu ya hicho kitu nilichokueleza. Hiyo ni faida kwako. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni yoyote na ushauri wowote, mimi nitauheshimu. Niandikie message au nipigie simu, nitakusikiliza na nitafanyia kazi kulingana na wakati wake, kwa sababu naheshimu kila mawazo ya mtu, kwa sababu nilishawaeleza vipawa vipo vya namna mbalimbali, sina haja hata ya kurudia. Siku ya leo ningependa tuendelee na elimu zetu. Na elimu ya leo ningependa sana hasa tuegemee kwa watoto wa kike. Kwa watoto wa kike au dada zetu au mama zetu. Nilipenda kuwazungumzia watoto wa kike kwa sababu ninataka kuwaambia kwamba kuna vitu vinaitwa majini, kuna viumbe vinaitwa majini. Majini ya waliokuwa kwenye hatari sana ya kukumbwa na majini ni sana sana ni kundi la watoto wa kike. Kwa sababu gani wako kwenye kundi hilo? Ni kwa sababu wanavutiwa na majini kutokana na vile manukato wanayoyatumia yale nilishawaeleza kwenye vipindi vilivyopita vya nyuma. Kuni jinsi ya manukato na majini ni vitu vina uhusiano gani, nilishaeleza sana kwenye vipindi vyangu vya nyuma. Kwa hiyo watoto wa kike wanapenda wavutie, wanapenda wanukie, kwa hiyo huwa wanapenda sana kupaka yale marashi. Kwa majini huwa wanakupenda sana kuwa nao karibu. Sasa haijalishi ni majini wa namna gani, wanaweza kuwa ni majini wabaya, wanaweza kuwa ni majini wazuri, lakini mara nyingi ninachotaka kuwazungumzia au sasa nataka kuzungumzia ni kwamba ni jinsi gani namna nyingine unavyoweza kuathirika na hawa majini, sana sana majini wabaya, kwa sababu hawa majini, mjini yoyote anapokuja kwenye mwili wako akakuletea madhara kwenye afya ya mwili wako, huyo si jini mzuri. Huyo si jini mzuri kwa sababu amekuja kuleta madhara kwenye mwili wako. Sasa watoto wa kike wamekuwa ni wepesi sana kukumbana na hivi vitu kutokana na kwamba na maisha, staili ya maisha yao wanayoishi. Kwa mfano tukichukulia kwamba kwenye swala la uzazi, unakuta watoto wa kike sana sana siku hizi wana changamoto sana za uzazi. Yaani unakuta yeye kupata ujauzito inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo unaweza, maisha unayokuwa unayopenda kuyaishi na vitu unavyopenda wewe kuvitumia. Unaweza kukuta mtoto wa kike ana chumba chake au ana kitanda chake. Katika kile kitanda chake amekuwa anapenda sana midoli. Anapenda sana vinyago, midoli. Sasa vile vinyago, midoli, yani yeye akitandika kitanda chake unaweza kukuta kwamba ametandaza midoli. Yaani anakuwa na mapenzi ya midoli kuliko hata binadamu. Akikuta umemchana hata mdoli wake au umemdondosha chini mdoli wake, anaweza hata akakuongelea kauli zisizokuwa na sahihi. Sasa ninataka kuwaambia kwamba kuna viumbe vinavyokuwa navyo vinapenda kuishi ndani ya hiyo midoli. Yaani jini anapokuja anakuta wewe kwenye chumba chako kuna mapambo umeyaweka yanayomvutia. Yeye anaishi, anapenda kila wakati aje kwenye hicho chumba akae, kwa sababu anajua wewe ukiona ule mdoli roho yako inasuzika. Basi yeye anapenda yeye yani anakaa ndani ya ule mdoli ili wewe umpende, awe karibu na wewe. Kwa hiyo mara nyingi atazunguka, lakini atakuja kwenye chumba kile, atakaa kwenye ile midoli.
Kwa hiyo wewe na midoli ile, kwa sababu ni midoli yenye kuona, yenye macho, na majini wanaona kwamba sasa yeye anakuona wewe kwa kutumia midoli, macho ya ile midoli uliyopamba kwenye kile chumba. Kwa hiyo midoli unapoingia unakuta kwamba saa nyingine unaweza ukaingia kwenye chumba, fanya tafiti, unaweza kukuta mdoli uliweka kichwani ukaukuta mguuni. Mdoli uliweka kule unakopelekaga kichwa ukakuta mdoli uko kwenye upande wa miguuni. Ule mdoli hujauweka wewe wala haujajiweka wewe. Majini wale wana tabia kufika nao wanapamba kile chumba, wanaingia kwenye ile midoli, wanatoka sehemu moja, wanaitoa sehemu moja, wanaipeleka sehemu nyingine. Sasa ni madhara gani ambayo utayapata wewe ya moja kwa moja? Kwa sababu majini pale yanaanza kuingia wivu na wewe. Yakishaingia wivu na wewe, ina maana kwamba hayatataka mle ndani aje alale mtu mwingine, wewe upeleke mapenzi kwa kitu kingine chochote zaidi ya wao. Watataka wao uwe unawatazama wao, usitazame kitu kingine mle ndani. Kwa hiyo sasa kile chumba utakuta hauwezi ukaingiza mwanaume mle na akafurahia mapenzi na wewe kwenye kile chumba, kwa sababu utakapoingiza mwanaume wameshafika, watatafuta sababu yoyote ya ugomvi, ya kugombana na wewe mwanaume, au yatamfanya yule mwanaume asiwe na hamu ya kufanya tendo lolote, au wewe usiwe na hamu ya kufanya tendo lolote na yule mwanaume. Asali nyingine, hawatakuwa wewe wanakuruhusu wewe unapata ujauzito, kwa sababu ukipata ujauzito utapeleka mapenzi kwa watoto, utaacha kupenda ile midoli, na wao maisha yao wanakuja ndani ya ile midoli wanaishi. Kwa hiyo wewe wanaanza kuzuia uzazi wako. Uzazi wako unakuwa ni uzazi wa shida, uzazi wako unakuwa ni wa mashaka, kwa sababu wao wanakuwa wameingia na wivu, wao wanakuwa ni wenye kutaka wewe usiwe na familia, wewe usiwe na mtoto, wewe usiwe na mwanaume, kwa sababu wanakuwa wanapenda kukutawala, wanapenda kusherekea na wewe. Kwa hiyo chumba chako kile kinakuwa ni wewe umetengeneza, ni kama ngome ya wewe na wale majini. Kwa hiyo ninachotaka kuambia nyie madada zetu au mama zetu mnaopenda midoli, hiyo haina faida sana kwenu. Unaweza ukuta unakutana na changamoto za kugombana na wanaume, kumbe umeweka matatizo ndani kwako. Changamoto za uzazi, kumbe umeweka tatizo chumbani kwako. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vyenye madhara. Pendeni vitu, lakini mjue hivi vitu unachokipenda kina hasara gani na faida gani. Kwa hiyo msipende sana kuvipenda hivi vitu kupita kiasi. Mkisha vipenda hivi kupita kiasi, majini yanatumia nafasi hiyo kuja kuishi ndani ya hivyo vitu, alafu yanawaletea changamoto kwenye maisha yenu, yanawaletea matatizo kwenye maisha yenu. Unakuta mwanamke hupendi kuolewa, mwanamke hupendi kuishi na wanaume, mwanamke hupendi, yani ukimwona mwanaume wewe unajisikia ovyo, kwa sababu umeshatengeneza ulimwengu wako wewe na majini. Yani una vitu unavipenda kuliko binadamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri mtakuwa mmepata hili somo kwa usahihi na uhakika sana. Kwa hiyo chukueni tahadhari. Kuna uchawi mwingine wa kukosa watoto, mnajiroga wenyewe. Kuna uchawi mwingine wa kukosa wapenzi, wa kugombana na wapenzi, mnajiroga wenyewe. Jirekebisheni, msipende vitu visivyokuwa na maana. Pendeni vitu ambavyo havina madhara. Unaweza ukawa hujapata wazo la kuolewa kwa wakati huo, unapenda hivyo vitu, lakini vikishaishi ndani kwako, baadaye vinakuzuia ugumu kutoka kwenye hayo maisha. Unakuwa mzito kwa sababu tayari unakuwa huko kwenye ulimwengu wa viumbe vingine, sio ulimwengu wa wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo ningependa niishie hapo. Nafikiri wamepata dada zangu, mama zangu elimu hiyo kwa uchache. Nafikiri mnaweza mkaifanyia kazi na mkaona changamoto ziko wapi. Na wewe jaribu kutandika kitanda chako, alafu fuatilia, utakuja uone mabadiliko ya kwenye kitanda kile jinsi yanavyokuwa. Jinsi ulivyoweka midoli, umefunga chumba chako, hujamuingiza mtu, utaona vitu vinakuwa tofauti kwenye hicho chumba chako. Yaani lazima utakuta kama ufuatilii kuanzia leo utakapoona hii clip, kama una midoli, anza kufuatilia, utaona changamoto hiyo kwenye chumba chako. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe channel yetu hii na kunifuatilia. Na kama una shida yoyote piga namba ya 078499 40 48. Utanipata moja kwa moja na nitakutatulia matatizo yako. Asante sana.